Upo?
Nipo.
Naona umekaa umetulia.
Eh, nipo nimetulia.
Leo hujaenda shamba?
Leo sijaenda.
Aha, niambie.
Shwari.
Vipi? Hivi samani, unajua nimetokea kule, nimekuja moja kwa moja. Hivi wewe unakaga na nani hapa?
Ndio. Mimi ukweli nakaa na kakaangu.
Kaka yako?
Ndio.
Mimi kilichonileta leo kama ulivyoniambia kwamba nije nyumbani kwenu.
Ndio. Ndio.
Leo nimefanikisha nije nyumbani kwenu. Ningependa zaidi kukutana na kaka yako. Sasa kaka yako ameenda wapi?
Kakaangu ametoka kidogo.
Ametoka kidogo.
Eh.
Vipi kakako ni mtu wa design gani ili nikimuona niweze kuelewana naye?
Kakaangu ni mkali. Kakaangu
Ha?
ni mkali sana.
Unajua nikwambie kitu?
Ndio.
Mimi nataka nikuchukue huko kijijini, naona unateseka, nataka nikupeleke Dar es Salaam.
Unataka unipeleke Dar es Salaam?
Na kule kuna miradi yangu nyingi sana.
Ndio. Lakini sasa unachotakiwa uzungumze na kakaangu, maana kakaangu navyomjua sidhani kama kaka atakubali.
Kaka.
Ndio.
Ase. Sasa mimi na imani atakubali kwa sababu yeye ni kaka yako, atakubali maana hakuna mtu anayependa dada yake akae nyumbani. Na imani mimi atakubali kaka yako nikuoe, nikupeleke Dar es Salaam. Na kule Dar es Salaam kuna kazi nyingi.
Ndio.
Mimi kule nilikuwa nafanya kwenye kampuni ya Mo. Yule Mo unamjua? Yule kampuni la juisi.
Ndio, ndio.
Pale ndo nafanyaga kazi mimi.
Ndio.
Pale kuna mashoga zangu, kuna Mahamadigijicho, Manuru, yaani akiniona nimeenda na mwanamke atafurahi sana.
Ni sawa, mimi sijakataa, lakini sasa nachotakiwa nije nizungumze na kakaangu. Kakaangu akishakubali basi sawa, mambo mengine yatafuata.
Kuhusu babako naye anakaa wapi?
Babangu hayupo.
Mama?
Na mama hayupo.
Kwenye mnakaa wawili tu wewe na kaka.
Kwa hiyo sisi tunakaa wawili tu na kakaangu basi.
Unajua nikwambie kitu?
Ndio.
Mimi huko kijijini nimekuja kwa sababu ya kitu hicho kimoja.
Ndio. Ndio.
Nimeona nikioa wanawake wa mjini watanisumbua. Nimeona nije nitafute kijijini nimpeleke mjini nikaanzishe naye maisha. Na nilivyofika wewe ndio ulikuwa mgeni wa kwanza kunipokea hapa kijijini, na nimekuona wewe ni mtu mwenye malengo mazuri. Kwa hiyo mimi natamani nikupeleke wewe mjini tukaishi wote tuweze kufanya mambo yetu yaende mbele, na imani tu kaka yako atakubali, kwa sababu hawezi akakataa, kwa sababu wewe dada yake lazima umefika umri wa kuolewa, lazima uolewe.
Ndio. Sawa, lakini kaka, kwa nini unatoka mjini kote huko kuja kutafuta wanawake wa kijijini?
Ni kwa sababu ya kitu kimoja. Wanawake wa mjini wamebadilika sana, sio kama wale wa zamani uliokuwa unawajua. Sasa hivi wanawake wa mjini wanasikia, oh, mume wangu nataka ununulie mafuta, nataka kesho nipeleke shopping. Sasa hizo hela mimi nazitoa wapi? Ndio maana nimekuja kutafuta mjini wewe, kwa sababu wewe kijijini naona hauna gharama, yani umekaa sio mtu wa gharama sana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nitakumudu.
Ndio.
Wewe cha kufanya kitu kimoja, jaribu kuongea na kaka yako, akija mueleweshe, sawa?
Ndio. Sawa. Ndio.
Akishafika mueleweshe. Mimi kesho nitarudi.
Ndio.
Kesho nitarudi. Nitarudi kuja kuchukua jibu, sawa?
Sawa basi nitaongea na kakaangu.
Haina shida.
Haya, karibu sana.
Poa, shukrani.
Asante.
Haya, poa poa.
Haya.
Mdogo wangu, hivi una akili kweli? Una akili kabisa?
Tumeagana asubuhi kwamba leo tunaenda shambani, na kisha ukaniambia kwamba kaka, tangulia na kuja. Nikajua kwamba kwa kuwa wewe ni mwanamke utaamka unafanya shughuli za hapa nyumbani, ukimaliza kufagia uwanja lazima unikute shambani. Nimeenda nimelima tangu asubuhi saa 4 saa 5 mpaka saa 6 saa 7 nimetoka shambani. Haujajeko. Unategemea nini? Nani akulimie wewe umekaa nyumbani? Sasa sikiliza, kama imeshindikana kwenda shambani leo, kilichosababisha usije nini?
Samahani kaka, nilikuwa najisikia vibaya, maana tumbo lilikuwa linaniuma. Kwa hiyo ndio maana kaka sikuweza kuja huko shambani.
Tumbo au ndo masuala ya uvivu yameanza. Masuala ya uvivu yameanza. Umeanza kusingizia tumbo, tumbo, ehe. Sawa, tumbo lilikuwa linakuuma. Mbona hujanipigia simu?
Kaka, lakini kaka ujue mimi mdogo wako sinaga simu kakaangu. Sasa ningekupigia hiyo simu kaka, ningeitolea wapi?
Hata taarifa tu, majirani walikuwa wanapita shambani kule, mimi nawaona. Na wasalimia, tunasalimiana, wananiambia wanakuona hapa nyumbani huko nafagia uwanja. Ndio kazi ya kufagia uwanja. Wewe unafikiri ukiendelea kufagia uwanja tutapataje chakula? Hali yenyewe hii tuko mimi na wewe wawili. Kesho na kesho kutwa, kaka, nataka nguo, kaka nataka nitakusaidia nini sasa? Nguo yenyewe hatujatafuta sasa kwa mashamba. Mashamba tunayo mashamba. Kulima hatulimi. Kwa nini?
Basi nisamee kaka kama nimekukosea, maana mimi nilikuwa ninavyojua tumbo lilikuwa linanisumbua. Nisamee kakaangu, nimekosea.
Ngoja nikae kwanza ili akili kwanza itulie, ndipo tuzungumze vizuri. Ndipo tuzungumze vizuri. Sikia.
Ndio.
Sijaipenda hii hali ya leo. Sababu ulizozitoa sio sahihi kabisa. Mimi kama kaka yako kwa leo nakusamehe, ila kesho kuja ukirudia.
Sawa. Basi sawa, nashukuru kaka. Lakini kaka, mbona kuona kama leo umekuja umekasirika, lakini nilikuwa na kitu kizuri kizuri. Sasa mimi kaka nitakisemaje hicho kitu?
Kitu kizuri kizuri?
Eh.
Ah, mdogo wangu. Na uchovu wote huu na mambo mazuri yapi?
Kakaangu na wewe bwana, usiwe mbishi, wewe kubali basi. Maana kuna kitu yani kizuri kizuri. Na nataka nikwambie wewe kakaangu.
Basi mdogo wangu, basi zungumza. Nikupe nafasi japo umenikwaza, zungumza mdogo wangu.
Haya. Iko hivi kaka. Mimi nimepata mchumba.
Umepata nini?
Nimepata mchumba. Maana ule muda ambapo sikuja shambani, alikuja hapa nyumbani. Tukaongea naye, tulivyoongea naye tukakubaliana, lakini kamwambiaje, hili jambo nitakuja nimuhusishe kakaangu. Nimekwambia sasa hili jambo nimepata mchumba.
Oh. Kumbe kushinda hapa nyumbani wewe ulipata mgeni. Na huyo mgeni ndio amesababisha usije shambani. Hivi na uvivu ulionao wewe, huyo mchumba atakayekuoa ni nani na kwanza katokea wapi?
Tokea mjini.
Kwa yote mazuri, lakini mimi siruhusu wewe mdogo wangu kuolewa, kwa sababu naona muda bado haujafika wewe wa kwenda kuolewa. Huwezi kuwa wewe mama wa nyumba, huwezi kabisa mdogo wangu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Nimekataa kabisa mimi kama kaka yako, na siamini kwamba hili utakurudia tena kulizungumza mbele yangu. Sitaki kabisa likajirudia hili swala, na sitaki mazungumzo na huyo mchumba wako wala kuonana naye. Sijui umenielewa?
Sawa kaka, lakini sasa kaka, mimi najua kaka nimeshakuwa sasa hivi na mimi kaka nataka nikatengeneze maisha yangu. Sasa kaka, nitakaa nyumbani mpaka lini?
Nyumbani hapachoshi. Nyumbani hapachoshi mdogo wangu, sawa? Fuata ushauri na uzungumza mimi kama kakako, sawa? Endapo utaluka hivi ambalo naizungumza mimi kama kakako, sidhani kama utakuwa umetenga au umetengeneza haki, bali utakuwa umevunja haki na usamani wangu mimi na wewe, ndipo hapo utakuwa umeisha. Sijui umenielewa vizuri, na naomba ulifikirie na utafakari wakati bado, na siamini kama itakuja kutokea hili jambo katika himaya hii.
Mambo ya muhimu. Unazungumza upuzi, mimi kwangu nimetoka shambani, nimechoka hivi, unakuja unaniambia masuala ya kuolewa. Sikiliza, hizi habari sizitaki. Ni kwa kwako mdogo wangu. Na nimetumia hekima kubwa sana, nimekuheshimu. Ole wako, nijirudie katika himaya hii, ndipo utanitambua kama mimi nani. Sihitaji hiyo upuzi. Wewe peke yangu.